Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program.
Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele.
Bila shaka basi, kama ilivyo desturi yangu, kwa heshima na taadhima kuu, na wakaribisheni katika kipindi hiki unachokipenda zaidi cha katekesisi yetu, na kama tulivyoambiwa na Subanese, ni yeti ni wakati wa kusoma sasa, na kwa hivyo ita mwenzako haraka sana, mwambie akuje karibu na redio yetu asikilize na asome, sababu tunaendelea na ungamo la imani yetu, na of course tuko live katika Facebook yetu Radio Maria Kenya dash Nairobi, na vile vile mitandao yetu mingine kama short SMS code iko on 23405, na vile vile kwa WhatsApp yetu 0740566552.
Naam. Naam.
Tafadhali jisikie ukiwa nyumbani. Let us learn together and of course tuulize Mwenyezi Mungu vile vile tubariki katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunakuuliza na kukuomba uweze kutubariki hasa wakati huu tunapoanza kusoma kuhusu mengi na kuhusu ungamo la imani yetu. Tunakuuliza utupe Roho wako Mtakatifu tuweze kuelewa yote kwa macho ya kiimani, na ili kila wakati tuweze kukujua vizuri, na ili katika maisha yetu ya Kristo tuweze kufurahisha vilivyo tukitumikia. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Mother Teresa wa Calcutta, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi Subanese, sijui kama unakumbuka tuliongea zaidi last time kuhusu mama yetu Maria, na siku ya Dominika tukaomba vile vile nikaomba Wakristo waweze kuendelea kusikiliza kuhusu mama, na tukaongea sana kuhusu hilo na watu wakaelewa zaidi kuhusu dogma ama fumbo la mama.
Naam. Naam.
Na kwa sasa tunaingia katika kipindi cha pili sasa cha sehemu ile aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa tukaona Maria na tumemjua sasa na dogma zake of course, na nilisema ni macho tu ya kiimani ambayo inaweza tufanya tuelewe zaidi. Na kwa sasa kumbuka swala kuu ni eti where was Jesus born and where was he raised?
Wala.
Alizaliwa wapi na vile vile alilelewa wapi?
Kulelewa wapi?
Let us also know that because we are talking about the mysteries of Christ life, the mysteries of Christ life. So kutoka katika kipengee cha 5:12 tunasikia concerning Christ's life, the creed speaks about the mysteries of the incarnation. The mystery of incarnation, that is conception at birth, and Paschal mystery, passion, crucifixion, death, burial, descent into hell, resurrection, and ascension. It says nothing explicitly about the mysteries of Jesus hidden or public life, but the articles of faith concerning his incarnation and Passover do shed light on the whole of his earth life. Kumbuka niliwaambia lengo la ungamo la imani, nasadiki kwa Mungu mmoja, ninasadiki ndiye Baba yetu Mwenyezi, ninasadiki mba mbingu pia dunia, ninasadiki, nasadiki kwa Yesu Kristu, sasa hapo ninasadiki kwa Yesu Kristo, ambapo it is very important and also very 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 significant to understand.
Yesu Kristo,
Nasadiki kwa Yesu Kristo, but sasa huyu Kristo ni lazima tumuelewe vizuri, Aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, na kwa hivyo all the way from birth to death, it's not something simple to understand.
Roho Mtakatifu, Bikira Maria.
It only needs the eyes of faith for us, of course, to understand what I'm trying to teach here. Kumbukeni ya kuwa Yesu huyu alitungwa, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya mambo yote yalitoka kwa Mungu. Na of course hata unaweza kumbuka vile tulivyosema that every time that we talk about Jesus Christ, remember that we cannot talk about Jesus Christ without talking about the Blessed Virgin Mary and also talking about our God who sent him, the only begotten Son, like we hear in John 3 verse 16. So according to circumstances, catechesis will make use of all the richness of the mysteries of Jesus. So here it is enough merely to indicate some elements commonly to all the mysteries of Christ's life. Number one, in order, then to sketch the principal mysteries of Jesus. Number two, hidden and also public life. So kwanza kabisa tutaona mpaka the public life. Kumbuka, huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu, nimependezwa naye, huyu ni mwanangu, msikieni. Publicly, even when John the Baptist said, tazameni mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Na of course alikuwa anataka kumtambulisha pale ili aweze kuonekana publicly. Na ndio maana sasa tunasema katika kipengee cha 512 tunasema kanuni ya imani kuhusu maisha ya Kristo inataja mafumbo ya umwilisho, yani kutungwa mimba kwa na kuzaliwa, na ya Pasaka, mateso, kusulubiwa, kuzikwa, kushuka kuzimu, kufufuka na kupaa. All these things are there in the creed, but how much or how do we understand them? So haisemi kitu wazi juu ya mafumbo ya maisha yaliyofichika na maisha ya hadhara ya Yesu, lakini ni vifungu vya imani kuhusu umwilisho na Pasaka ya Kristo huangaza maisha yote ya Kristo ya hapa duniani. So mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha tangu mwanzo mpaka siku alipochukuliwa juu lazima yaonwe katika mafumbo ya Noeli na ya Pasaka. And that's why, so many people think that Christmas is the climax. It is the climax of the Christian life. No. And in fact, it is not Christmas, it is Easter time.
Easter.
Yes, Easter. That's when, na unaona inapewa hata muda sana. Kuna mpaka Easter Triduum. Easter Triduum, siku tatu kuu. Siku tatu kuu za, of course, za kuweza kutafakari mafumbo haya ya Yesu Kristo. So katekesesi kadri ya mazingira itaendeleza utajiri wote wa mafumbo ya Yesu. Hapa itatosha tutaje mambo ya jumla kwa mafumbo yote ya maisha ya Kristo kwa ajili ya kuweka mkazo juu ya mafumbo makubwa ya maisha yaliyofichika na ya hadhara ya Yesu. Kwa hivyo public life of Jesus, we must touch this. Na kwa hivyo kabla tuendelee sana, labda tuweze kupata pumziko kidogo, then of course tukuje sasa tuone maisha yote ya Kristo ni fumbo.
Naam.
Yes, everything about Jesus is a mystery.
A mystery.
Yeah. So only through the eyes of faith.
Faith.
So it is only through the eyes of faith. Kwa hivyo ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuja tena kuona kuhusu the Christ or Christ's life. It is a mystery.
A mystery.
Yeah, Christ's whole life is all a mystery.
Naam, bila shaka shukrani sana kwa kutegea idhaa upendayo ya Radio Maria Kenya Nairobi, tunapoendelea na kujifundisha mengi kuhusiana na ungamo la imani yetu. Swali kuu siku ya leo ni kwamba je, Yesu aliweza kuzaliwa wapi na kulelewa wapi? Where was Jesus born and raised? Kumbuka unaweza wasiliana na sisi kupitia 23405, WhatsApp 0740566552, ama uache ujumbe kwenye Facebook page Radio Maria Kenya - Nairobi.
Nasadiki kwa Mungu moja, pia Baba yetu Mwenyezi, Muumba mbingu pia dunia. Nasadiki kwa Yesu Kristu, Mwana wa pekee wa Mungu, mwenye kuzaliwa kwa Baba, akapata mwili kwa Roho, kazaliwa naye Bikira. Kisha yeye kasulibiwa kwa amri ya Pontio Pilato, kwa ajili yetu kateswa, akafa na akazikwa, kafufuka katika wafu, kapaa juu mbinguni,
Ameketi kuume kwake,
Na si kupanda tu, mpaka ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Na ndio maana kwa sasa tutaingia na tujue ya kuwa maisha yote ya Kristo ni fumbo. Yes. So yetu sijui kama ni fumbo. Unajua hata kuna wengine wetu
At a given point.
Tunakaa kama
Kuna yale matukio.
mysterious. Kuna wengine wetu ambao tunakaa mysterious life.
Naam.
Kumbuka namba ya rafa ni 23405 23405, na tuko live katika Facebook yetu Radio Maria Kenya dash Nairobi, na vile vile katika mitandao yangu nitaitika ukiniita Mwalimu Magister, Mwalimu Liasa, proud to be Catholic, all those groups that I belong to, Catholic Wake Ups zote Subukia Shrine, tuko pale pale ili tuweze sana sana kujua na kugundua. Na vile vile tunazidi kuwashukuru wasichana wa St. Francis Girls Mangu.
Naam.
St. Francis Girls Mangu walifanya jambo mzuri sana na wakafurahishwa na mimi sana, eti niliwapea maneno mazuri ya kutoa nyoka pagoni. Na kwa hivyo we thank Sister Angela of course for that opportunity, na mwalimu mkuu na walimu wote, na hasa even support staff, they did a very great, they did a very great job.
Walikuwa karimu mno.
And of course we had a very beautiful mass. Of course every mass is are beautiful, but of course being the first school to broadcast our mass live here in Radio Maria Kenya dash Nairobi 107.3 FM, indeed a Christian voice in your own home, we say thank you, thank you, thank you so much.
Beautiful.
Kumbuka kipindi ni Catechesis, kipindi kinachokujia kila siku kutoka siku ya Tuesday mpaka Friday, kutoka saa 3 mpaka saa 4. Tunaongea zaidi kuhusu ungamo la imani.
Imani.
Ungamo la imani yetu kwa sasa ni mafumbo ya maisha ya Kristo, na kipengee cha kwanza tumeona maisha yote ya Kristo ni fumbo. Je, maisha yako pia ni fumbo? Are you a mysterious person?
Na wengine.
Eti wakati unahitajika wewe huonekani. Yani, you know, kuna watu wako hivyo. Yes, they live a mysterious life, of course. But what I'm trying to tell you is the life of Jesus is a mystery. All the way from birth mpaka kupaa ilikuwa mystery. Na kwa hivyo kipekee cha 5:14 tunasoma, tunasikia katika Injili hakuna mambo mengi yanayovutia udadisi wa kibinadamu kumhusu Yesu.
Mystery.
Karibu hakisemwi kitu humo juu ya maisha yake kule Nazareti, na hata sehemu kubwa ya maisha ya hadhara hakuna neno. Unajua ni wakati naongea kuhusu maeneo ya Israel, na unajua swali letu kuu ni where was he born and of course where was he raised.
Was erased.
Na kwa hivyo ukisikia vile tu nasema nataja mpaka answer, so it is for you to get. So kilichomo katika Injili kimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. So everything written in the gospel is about, and that's why even in the Catholic Church we stand up when the gospel is being read. And of course, the gospel is read or chanted by either a deacon, a priest, or a priest in the Catholic Church. Because hapa ni Yesu mwenyewe ambaye anaongea. So it is Jesus himself talking to us, and that's why even we give him respect and we stand up. So Injili zimeandikwa na watu waliokuwa miongoni mwa wa kwanza kusadiki na wanaotaka kuwashirikisha wengine imani yao, wakiwa wamejua katika imani Yesu ni nani, wameweza kuona na kuwafanya wengine waone alama za mafundisho yake katika maisha yake ya hapa duniani, kutoka vitabaa vya kitoto mpaka siku ya mateso yake na sada ya ufufuko. Kila kitu katika maisha ya Yesu ni alama ya fumbo lake. Kwa ajili ya matendo yake, miujiza yake, maneno yake yote yamefunua kwamba katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. So kwa namna hii ubinadamu wake unakuwa kama sakramenti, yaani ishara na chombo cha uchungu wake na cha wokovu anaoleta. Kile kilichoonekana katika maisha yake hapa duniani kinaelekeza kwenye fumbo lisiloonekana la uwana wake wa kimungu na utume wake wa ukombozi. So we have to understand that all the from birth of Jesus until even ascending into heaven, all was just but a mystery. A mystery. Kuzaliwa kwake, kutungwa kwake mimba na Bikira Maria, it was not simple. It was not simple, but it was a mystery. Kumbuka, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Maneno yale ya the Archangel Gabriel. Maneno yale Archangel Gabriel, yani salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umejaa neema. Ni binadamu upi huyu ambaye amejaa neema? Ni huyu mama yetu Maria ambaye alichaguliwa na Yesu katika maisha yake. Ni lazima angezaliwa akiwa fumbo, akiwa fumbo. So it is a mystery. So many things about Jesus of interest to human curiosity, not to figure in the Gospels. Almost nothing is said. Almost nothing is said about his hidden life at that place. Sitasema kwa sababu ni nini. And even a great part of his public life is recounted. And what is written in the gospel was set down there so that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you may have life in his name. So the Gospels were written by men who were among the first to have the faith. Akina John, Akina Luke, all of them, they wrote these Gospels because they witnessed. So having known in faith who Jesus is, they could see and make others see the traces of his mysteries in all his earthly life. Okay, so from the swaddling clothes of his birth to the vinegar of the passion and the shroud of his resurrection, everything in Jesus' life was a sign of mystery. His deeds, his miracles, we have said this in Swahili, and words are all revealed that in him the whole fullness of deity dwells bodily. His humanity appeared as a sacrament, that is the sign and instrument of his divinity and of the salvation he brings. What was visible in his earthly life reached the invisible mystery of his divine sonship and also redemptive mission. Ukiangalia Injili tuliyoisoma Dominika iliyopita, utaona the other Sunday Peter got 100%. Alipewa mtihani na Yesu, you see, na akapata. In fact, si yetu, they were all of them there the other Sunday now.
The other Sunday.
Yes. Sasa Peter was the only one who got 100%. Watu wanasema mimi ni nani? Sasa wengine wanasema Eliya, sijui mmoja wa manabii, sijui wewe ni nani, Yohana Mbatizaji. Sasa akasema wachana na hao. Na nyinyi sasa, wewe binafsi, wewe jamaa wa Kanjo Matthew. Na wewe treasurer Judas.
Judas.
Na wewe kiherehere Peter. Unaona? Anauliza, na wewe doubting man, Thomas, who do you say I am?
Thomas.
Only Peter who got it right, because Jesus was, as a mystery, he wanted to know exactly how watu wananitambua mimi kuwa nani. Only Peter who said you are the Son of God, the Messiah, the anointed one. Akapita yote. The following Sunday, sasa juzi, Peter after kukiri vizuri sana na Yesu akamwambia, si mwili na damu, ni Mungu anayeishi ndani yako amekufunulia hayo.
Amekufunulia.
So Yesu anamwambia, I must suffer, I must be persecuted, I'll be crucified. Peter naye hataki kusikia mambo kama hayo because he thought that this man ni mtu ako na nguvu. Na unakumbuka, of course, kuna wakati Peter alimtest, you know? Yes, wakati sasa Peter alikuwa amemwambia mimi sikuachi, sikuachi. Hawa watu wamekuja na Judas. Eh? Mpaka Judas amemhaga na kamkiss. Eh? Peter akaona wanamshika, akakata sikio. But Jesus akachukua sikio na karudisha. Peter naye anashtuka because yes, he is a mysterious man, but he is a true God and true man. True God and true man.
Truman.
Na hii sasa itatupea sasa nafasi kuja kuongea hali za jumla za mafundisho ya Kristo. Hali za jumla. Wacha sasa tuone hali za jumla za Wakristo, zake Kristo.
Jumla.
The characteristics common to Jesus mysteries. The characteristics. Kwa hivyo ni baada ya sio kuwa mrefu, tutapumzika kidogo, tukirudi tuweze kusoma zaidi. Kumbuka nauliza, where was Jesus born and where was he raised? Is it the same place? You can write even the county if you know. Yes. 23405, 23405, Radio Maria Kenya dash Nairobi. Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Kwa lugha ya Kikwenu tunasema misawa Maria ipongi neema, Ruth Obedi Kodi, ijahawi.
Ipong Nema bed kori nyathi me ijawi.
Kabisa. So ni lazima tujue that all these things happened because God had the plan for them. And it was a mystery. It's not just by the eyes of the human being. No, it is the eyes of faith. Na kwa sasa tunasikia hali ya jumla za mafundisho ya Kristo. So maisha yote ya Kristo ni ufunuo wa Baba, maneno yake na matendo yake, ukimya wake na mateso, namna ya kuwa kwake na kuongea kwake. Yesu anaweza kusema, anayeniona mimi anamuona Baba. Na Baba anaweza pia kusema, huyo ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. This one I keep singing for you.
All the time. So hata zote mbili, eh? Bwana akawaambia, Bwana nani? Yesu. Tena akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Na akasema, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na so, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Mimi.
It is only through Jesus that then again naye Mungu akiwa on the other side anasema, mimi niliwaambia hata wakati wa ubatizo wake, hata wakati nilimpeleka pale kilimani ama mlimani nini Tabo, nikasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu nimependezwa naye, huyu ni mwanangu msikieni yeye. It is God himself telling, huyu ni mwanangu, don't doubt me, this is my son, believe him, listen to him. Naye Yesu on the other side anasema hakuna atakayeona Baba bila kupitia kwangu, kwa sababu mimi ndimi njia, ukweli na uzima. So kwa kuwa Bwana wetu amefanyika mtu kwa kutimiza mapenzi ya Baba. Yes, the only reason as to why he became man, alikuwa anataka kutimiza mapenzi ya baba yake. We ni mara ngapi ambapo unatimiza mapenzi ya watu wenu ama ya Mungu wako? We unapenda tu kutimiza yako. Na ndio maana unaona sasa most of the time wengine wetu we don't even go to church. Kwanza kutoka mwaka wa corona watu wanasema ako wapi huyo Mungu? Hatuko tunaenda kanisa na bado tunaishi. Kumbuka, this God who made you sail through, he needs your presence even in the church. Very important. Kwa hivyo hata mambo madogo sana ya mafumbo yake yanadhihirisha mapendo ya Mungu kwetu. So maisha yote ya Kristo ni fumbo la ukombozi. It is the mystery of salvation. So ukombozi unatujia juu ya yote na kwa damu ya msalaba. Lakini fumbo hili latenda kazi katika maisha yote ya Kristo. Ndio maana katika kila misa unasikia Lord, Lord, by your cross and resurrection, you have set us free. You are the savior of the world. Lord, Lord, by your cross, Lord, by your cross and salvation, you know? Because he alitimiza mapenzi ya Baba. Nani ataenda kuwakomboa watu kutoka utumwa wa dhambi? Akaitikia ni mimi. Na tukaona for God so loved the world that he sent his only begotten son. For what? For salvation. Na kwa hivyo ni fumbo, ni fumbo. So katika umwilisho wake ambamo amejifanya maskini ili kutajirisha kwa umaskini wake. You see, in the incarnation, unaona amejifanya maskini. Na sasa ndio maana hata ningetaka tukienda pumziko kidogo tutacheza ule wimbo huyu ni yandi, huyu ni Yesu, kwa sababu utasikia hapo titilala tila. Unaona watu hawajui Yesu ni nani, hamtabui. Unaona huyu ni nani, huyu ni Yesu. So kabla ya twende hapo, wacha tuone kipengee cha 516 kwa kimombo. Inasema hivi: Christ's whole earth life, his words and deeds, his silences and sufferings. Indeed, his manner of being and speaking is revelation of the Father. You know, Father. And Jesus can say, whoever has seen me has seen the Father. And the Father can say, this is my son, my chosen. You know, listen to him. Because our Lord became man in order to do his Father's will. Even the last characteristics of his mysteries manifest God's love among us. And so Christ's whole life is a mystery of redemption. So redemption comes to us above all through the blood of his cross. But this mystery is at work through Christ's entire life. So already in his incarnation, through which by becoming poor, he enriches us with his poverty. Very important. He became poor, so he enriches us.
with his poverty. So in his hidden life, which by his submission atones for our disobedience. So in his word, which purifies its hearers, in his healings and exorcisms, by which he took our infirmities and bore our diseases. Yesu kapita Samaria, wagonjwa 10 wakamuona, wakiwa mbali wakamuita, Mwalimu Yesu tuhurumie, Yesu Mnazareti tuhurumie, Yesu mwenye huruma akawaponya. So he used to do all these things mysteriously. Yes. Mtu anakuja akiwa na pepo, anasema pepo toka. Kwanza kabisa zinasema wewe unafanya nini hapa? Na tunakujua.
Tunakujua.
Na zinatoka zinaingia kwa swine, zinaingia na kutembea. That is the mystery of Jesus Christ. Anaenda anapata kasichana ka Jairo kameaga, anasema Talitha kum. Msichana anakuambia inuka.
Inuka.
Talitha kum. Na unakumbuka akiwa pale kwa msalaba, the last word that he said, terestai, terestai, yote yamekusha. Yote yamekusha, because he was a mysterious man. Kwa hivyo kwa kimombo hapa tunasema katika maisha yake yaliyofichika ambayo kwa kujitolea kwake anafidia kutotii kwetu. So katika neno lake lilalo watakasa wasikilizaji wake. Katika kuponya na kuiga abako kwa njia yake alitoa udhaifu wetu. Katika ufufuko wake kwa njia yake anatufanya wenye haki. Kwa hivyo katika kipengele cha 5:18 tunasikia maisha yote ya Kristo ni fumbo linalojumlisha yote. Yote Yesu alifanya, aliyosema, aliyoteseka akiwa na lengo ya kumrudisha mtu aliyeanguka katika wito wake wa awali. Kwa hivyo tunaambiwa hapa Kristo alipomilishwa na alipofanyika mtu amejumlisha ndani yake historia yote ya binadamu na kutupatia wokovu. Hivi tumeweza kupata tena katika Kristo kile ambacho tulikuwa tumekipoteza katika Adamu, yaani kuwa sura na mfano wa Mungu. Ni kwa sababu hiyo Kristo alipitia hatua zote za umri wa maisha kwa njia hiyo akiwarudishia watu wote ushirika wa Mungu. There is nowhere Yesu aliruka kitu, na kwa hivyo ni lazima tujue hali hii yote ilifanyika ili aweze kujulikana kwetu kama fumbo. Na kwa hivyo tuweze kupata pumziko kidogo tena, tukirudi tutarudi kusoma kuhusu ushirika wetu katika mafumbo ya Yesu, ushirika wetu katika mafumbo ya Yesu Kristo. Kumbuka namba ya arafa ni 23405 na mengine mtakumbushwa na Subaniz.
Naam, shukrani sana Father. Labda kuwakumbusha tu kuhusiana na swali kuu siku ya leo, where was Jesus born and raised? Huyu Yesu ambaye tunamzungumzia siku ya leo alizaliwa na kulelewa wapi? Kumbuka unaweza wasiliana nasi vile vile mtandao wa WhatsApp 0740 566 552, jinsi ambavyo Father amekujuza mtandao ama short code SMS, ujumbe mfupi 23405. Vile vile baadaye utapata muda wa kutupigia simu hapa 011 000 2009.
Huyu ni Yesu mwenye uweza, hata kama ni amejaa fumbo na ni fumbo yeye mwenyewe. Nakumbuke nimekuuliza, are you a mystery also yourself? Are you a mystery? Kuna wengine wetu hapa, we are mysterious. No, we are like Jesus. Pahali ambapo tunastahili kuonekana hatuonekani. Kile tunastahili kufanya hatufanyi.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu ya muda tutamalizia na kipengee cha 519 mpaka 521. So kwa sasa tutaongea kuhusu our communion in the mysteries of Jesus, ushirika wetu katika mafumbo ya Yesu, ili kesho ama kesho kutwa tuanze the mysteries of Jesus infancy and hidden life.
Yesu.
Kumbukeni kesho tuko katika kanisa la Queen of Apostles, tukikumbuka miaka 20 kutoka Servant of God Maurice, ya mtumishi wa Mungu Cardinal Maurice Cardinal Otunga went to be with the Lord, and we pray for hard anyway for his beatification and also for his canonization.
Naam. Mtumishi wa Mungu. Naam.
Tunaweza furahi sana tukisikia mtakatifu wa kwanza kutoka hapa Kenya na mzaliwa wa hapa.
Naam. Wa hapa.
Wengine washawahi kuwa, lakini labda hawajazaliwa hapa, lakini huyu hata alikuwa askofu wetu mkuu hapa.
Amewabatiza wengi.
Yes, mimi alinipa kipaimara.
Wow.
Na kwa hivyo na nini I participate kwa utakatifu wake.
Wow.
Yeah. Na kwa hivyo we pray hard, na kwa hivyo ndio nasema kesho kutwa labda, kwa sababu kesho tutarudia na tutasema mambo mengine kuhusu what we have said ili tuweze kushika. So all Christ's riches are for every individual and everybody property. So Christ did not live his life for himself but for us. Tujue hivyo. Aliishi maisha kwa sababu ya yetu.
Yetu.
Yes. So from his incarnation for us men and for salvation to his death, for our sins and resurrection for our justification. So he's still our advocate with the Father who always lives to make intercession for us. He remains ever in the presence of God on our behalf, bringing before him all that he lived and suffered for us. Very important. So in all his life, Jesus presents himself as our model. As our model.
Model.
Kama tulivyosikia hata katika huo wimbo. Huyu ni nani? Yes, huyu ni nani? Aliyewalisha watu. So kama ni watu walikuwa na njaa, alikuwa kipao mbele pale. Kuhakikisha watu wa hawa wamepata chakula. Kama ni kufariji, kumbuka hata marafiki zake akina Martha, Maria na Lazaro. He was there always. Jesus wept. Alilia kwa sababu ya nani? Alilia kwa sababu ya marafiki zake. So he is a perfect man who invites us to become his disciples and follow him in humbling himself. He has given us example to imitate through his prayer. He draws us to pray and his kumbuka wanafunzi wake wakimwambia Yesu, tufundishe kusali, na akasema mnaposali msipayuke payuke kama Wafarisayo na wanafiki, bali enda ujifungie kwako na useme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kusali mbinguni litukuzwe.
Baba yetu, si baba yangu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yangu yetu litukuzwe,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
lifanyike mbinguni.
Very, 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 very nice. Na kwa hivyo anatufundisha mpaka kusali. So Christ enables us to live in him all that he himself lived, and he lives it in us. So by his incarnation, he, the Son of God, has in a certain way united himself with each man. We are called only to become one with him, for he enables us as the members of his body to share in what he lived for us in his flesh as our model. So tukimalizia, nasikia we must continue to accomplish in ourselves the stages of life and his mysterious, and offer to beg him to perfect and realize them in us and in whole church. Na kwa hivyo ndio maana tunaitwa Wakristu. Tunaitwa nani?
Wa Kristo,
Wakristu. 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 Kwa nini tunaitwa Wakristu? Kwa sababu cha muhimu na cha msingi ni eti kunaye tunayemfuata, ambaye ni Kristo. So tunaitwa Wakristu.
wa Kristo.
Wakristu. Wakristu.
Na kwa hivyo ushirika wetu, it's not just saying that I'm a Christian. No. You know, remember what St. Augustine said, for you, I'm a bishop, but with you I am a Christian.
Christian.
Yes. Kwenu ninyi mnaniona kama askofu, lakini pamoja mimi ni Mkristo kama nyinyi, kwa sababu tumebatizwa, na wakati tulibatizwa we became Christians, yani the followers of Christ.
Christ.
Kwa hivyo kila mara tuweze kufanya hivyo. Na kwa sasa tutaingia katika kipengee cha mwisho kabisa ama sehemu ya mwisho kabisa ya kuweza kusoma arafa, na vile vile sijui kama leo utawaitikia wapige simu.
Hakuna muda.
Hakuna muda.
Hakuna muda.
Oh, kuna muda. Unajua umesema hakuna muda.
Muda upo.
So Father PK, karibu Radio Maria, utubariki. Jeremy Wadadora, barikiwa sana my brother. It was good to see you. Alikuja hapa juzi na nikamuona, asante sana. Nilikuwa nadhania ni mtu mkubwa kumbe. Lakini Jeremy, asante sana. Salimiana Dandora sana. I pray.
It really motivates a lot of people.
Yeah. Of course, he motivates and in fact, he's there for us. Thank you so much.
But
May all your heart desires come true, my brother, in Jesus' name. Wewe ni wetu na wewe ni wa Radio Maria.
wewe ni mtu.
So I pray for all hapo ni ule jamaa wetu, asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Jesus was born in Bethlehem and raised in Nazareth. Susan from Mary Help of Christians, Dondo Parish. Asante sana, sana sana sana, makofi kwake, amejua sana. May the kingdom come. Jesus was born in a manger in Bethlehem, of course, and raised in Nazareth. Sarah Dongo, St.
Wow.
Charles Lwanga Kameredo Parish. Asante sana, salimiana sana. Thank you so much. Naona hata ameniandikia mpaka ujumbe personal ili nisikose kumtaja. Anasema saa ingine huwa tunamruka. So our Lord Jesus Christ was born in Bethlehem and raised in Nazareth.
Okay.
Lydian Mwihaki from St. Mary kwa Jenga. Asante sana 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 sana. Thanks for teachings. May God bless you abundantly. Niko present kama kawaida ni Biwo Titus kutoka Eldoret. Asante sana Kongoi may sing. May the king Chamgei.
Chambe.
May the kingdom come. Jesus was born in a manger. Ni Sarah, asante sana. Born in Bethlehem of Judea, raised in Nazareth. Born first Narok.
Wow.
Asante sana. Sasa ukisikia unaona Bethlehem ile ya Judea. You see, and this is awesome. Hello, Father PK. Jesus was born in Bethlehem and raised in Nazareth. Esther Moriah from St. Charles Lwanga Githirioni.
Jirani.
I'm the uncle to that girl.
Wow.
Yeah, so next time uandike hapo, hello Father Uncle. PK, asante sana. Asante sana, asante sana Esther, salimiana home sana, usalimie my sister hapo karibu. Thank you so much. Praise the Lord. Father in Subanese, Jesus Christ was born in Bethlehem of Judea, asante sana, and he has even quoted Matthew. Awesome. And was brought up in Nazareth. And huyu ni Alfred Sacred Heart Gando.
Ngando.
Asante sana. Padre PK na Subanese, Yesu alizaliwa Nazareth na kulelewa huko Nazareth. Ni Anastasia Dinda kutoka Petro Mamba Thika. The only place umesahau ni hapo kuzaliwa. Hakuzaliwa Nazareth, alizaliwa Bethlehem of Judea na akalelewa pale Nazareth.
Kuzaliwa Bethlehem.
Kumbuka kulikuwa na mshike mshike na shida, na ndio maana wakahama. Waliporudi hawakurudi Bethlehem, walirudi Nazareth ambako hata Blessed Virgin Mary was born. Kwa hivyo asante sana Dinda from Petro Mwamba, umepata nusu ukanoa nusu, lakini wewe ni wetu. Asante sana. This is Marina from St. Joseph and Mary Shaurimoyo. Jesus born Bethlehem and raised in Nazareth. Asante sana. Who's the WhatsApp number? 0740 566 552. So tumsifu Yesu Kristo. Jesus was born in Bethlehem and raised in Nazareth. Esther from Gatwa Nyaga. Asante sana, salimiana huko parokia ya Monyo. Asante. Jesus was born in Bethlehem and was raised in Nazareth. Ni Biwot Titus. Asante sana, makofi sana. Thanks Father. Ningependa kujua kuhusu kitu gani kinafanyika msalaba tarehe 14 September. Alfred, I'm going to answer you right away. Hello Subanese, niko tune. Salam kwa Father PK, mafunzo mazuri, thanks. Bolimbo Parish, asante sana.
Electing.
Yes. Now, of course nilisema hii siku ya Dominika iliyopita na nikasema in the month of September Yes, of course we have three feasts or four feasts which are very important.
September.
Ya kwanza ni tutasherekea Friday ijayo, the feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Kumbuka, every month we must have a sikukuu ya Bikira Maria.
Ya Bikira Maria.
Then this Friday we'll be celebrating the birthday, the Nativity of the Blessed Virgin Mary. So apart from John and Jesus, also Blessed Virgin Mary is celebrated. Unajua in the order of the church, 24th of June we celebrate the Nativity of the John the Baptist.
John the Baptist.
Yeah. Then still Blessed Virgin Mary, we celebrate the Nativity this September. Unaona?
8
8th. Then immediately on 14th we celebrate the feast of the Exaltation of the Cross.
of the cross.
Yes. Kutukuka. Utukufu wa msalaba twaadhimu. Yes. Unaona? So utukufu wa msalaba.
Msalaba.
Yeah. So exaltation of the cross, very, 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 very important time to, just like the way we celebrated the Corpus et Sanguinis Christi, ama Corpus Christi feast, ambayo we want to celebrate well before Easter. On Holy Thursday. Lakini kanisa inatupa baadaye tuweze kutafakari tena these mysteries, of the body and blood of Christ. So the same Good Friday ni kama sasa tutaikumbuka tena on the exaltation of the cross. Na kwa hivyo tarehe 14 ni hiyo, na tarehe 15 Our Lady of Sorrows. Unaona? Na kwa hivyo ni lazima tujue hivyo.
Naam.
Hebu tusome arafa na wewe.
Naona kuna wengi hapa. Anastasia Dunga anasema good morning to you. Jesus was born in Bethlehem and raised in Nazareth.
Asante sana.
Blessed day. Labda kuwakumbusha nambari ya kupiga simu 011 000 2009 tunapoendelea.
Kabisa.
Good morning, Marian Lois from Saboti Holy Trinity Parish. Jesus was born in Bethlehem, raised in Nazareth. Yesu Mnazareti tuhurumie. Have a lovely day. Singelipata jibu kama singelikuwa msikilizaji wa Radio Maria.
Asante, asante, asante.
Thank you so much, Lois. Good morning, Subanese and Father PK. Jesus was born in Bethlehem and raised in Nazareth. Lois attuned from Lucy from Umoja. Asante sana, Lucy.
Asante sana.
Ave Maria Power, Subanese, a beautiful day, thanking God for blessings. Okay. My dearest and only brother Simon, on his birthday today, wish him all the blessings and graces from our Heavenly Father.
Asante.
Tell him to keep smiling, for God loves him.
Asante sana.
Okay, is Shikuwa Kiambu's okay. Habi, if you can, okay. Lakini muda hautaturuhusu.
Okay.
Naona mmoja kwenye laini za simu. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello, Radio Maria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hello, Radio Maria.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele amen.
Karibu sana.
Mnazungumza na Santana Sofia
Naam.
kutoka Florida Kumasi Nairobi Kimani.
Okay.
Yesu alizaliwa Bethlehem
Naam.
na akajoo Nazareth.
All right.
Asante.
Okay.
Na shukuru kwa mafunzo
Naam.
na wapata vizuri sana kutoka Nazareth ya Nairobi Kimani.
Thank you so much.
Welcome.
God bless you.
Asante.
Naam, shukrani sana.
Twashukuru sana sana sana.
All right. Good morning Waku. Thanks for the good teachings. Na nimesikia the Subanese amefundisha some Kifaransa ya kwao. Hiyo ni nani huyo? Paul wa Kabete.
Ni Father ananifundisha ama lakini tunaelimishana.
Yes.
Shukrani sana Paul. Tumsifu Yesu Kristo. Very nice teachings, be blessed. Jane Maina, St. Martin Bugoni Parish, born in Bethlehem, raised in Nazareth.
Asante.
God is good, good people. Immaculate Conception, Kilima Mbogo, well tuned.
Asante.
Victoria hapo. Labda kwa haraka sana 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 sana.
Muda una yoyoma kabisa.
Okay. Labda niwatambue tu Pauline Njoki, Kingston Megalin, Betty Muguro, Lucy nani hapo, Cecilia Munga, Elizabeth Ngecha, Lucy NY, Monica Achola, Anthony Smathi, Mary Winfred Mweni, Mary okay, Mary Lino Pondo, Kandi Kandi, Jacinta Nkatha, na vile vile Nicholas Onyango, aha, okay, Simon Ribon New, Sister Beatrice, Wanjiru Wadoro, Mary Wanjiku Ndereshiko.
Asante. Yeah.
Alright, na vile vile Malikeina Balayo na Esther Kimwele, Agnes Ngadha na Agnes Nzula. Aha, bila kumsahau Kuria Wainaina yuko ndani siku ya leo.
Asante, asante, asante.
Kuna yeye anajiita Were Domi, karibu sana Esther Wamala na vile vile P Square ama Patricia Peter.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa mafundisho mazuri. Ni Anwa Kamulu, asante. Born in Bethlehem and grown in Nazareth, Jeremy Wadadora. Asante sana my brother. Sasa nimepata jibu, alizaliwa Bethlehem na kulelewa Nazareth. Ni Anastasia Dinda kutoka Petro Mwamba Thika. Asante sana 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 sana. Sijui kama kuna la ziada, tutamatishie hapo.
Naam.
Ya, na tukumbuke ya kuwa hii ni idhaa ambayo haitumii commercial adverts, na kwa hivyo tunategemea msaada wako na ufadhili wako kupitia kwa bill yetu 320015 320015. Tutashukuru sana kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alienda bila kubarikiwa kwa kumsaidia mama yetu Maria. Ni mimi Padre Peter Ken Jonge, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya, nikiwatakieni nyote siku iliyojaa baraka na fanaka, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbarikiwe sana, na vile vile tuweze kupatana siku ingine. Na asante sana Subanese.
Naam.
Shetani apige duru kwa sababu Mungu atakubariki.
Amen.